Basi ni siku nyingine tulivu kabisa, tunakutana tena kipekee katika The Talk to God kupitia kitabu takatifu cha Biblia. Nikukaribishe kwa dhati na kwa bashasha nyingi katika hadithi ya 41, Nyoka wa Shaba. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715303135. Nyoka wa Shaba, karibu sana. Je, huyo anaonekana kama nyoka wa kweli aliyezungushwa juu ya mti? Hapana, nyoka huyo amefanyizwa kwa shaba. Yehova alimwambia Musa mweke juu ya mti ili watu wamtazame waishi. Lakini nyoka wengine chini ni wa kweli, wamewaua watu na kuwafanya wagonjwa. Je, unajua ni kwa nini? Wataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Mungu aliwaleta nyoka hao waume watu na kuwafanya wagonjwa ni kwa sababu Waisraeli walimpinga Mungu na Musa. Wanalaumu hivi: kwa nini ulitutoa Misri ili tufe huku jangwani? Hakuna chakula wala maji huku, tumechoka kula mana hii. Lakini mana hiyo ni chakula kizuri. Yehova amewapa mana hiyo kwa muujiza, na kwa muujiza mwingine amewapa pia maji. Lakini watu hawamshukuru Mungu kwa vile alivyowaangalia. Basi Yehova anawapeleka nyoka hao wenye sumu ili awaadhibu watu wa Israeli. Nyoka hao wanawauma na wengine wao wanakufa. Mwishowe watu wanamwendea Musa na kusema, tumefanya dhambi na kwa sababu tumempinga Yehova na wewe, basi muombe Yehova awaondoe nyoka hawa. Musa anaombea watu, na Yehova anamwambia Musa afanyize nyoka huyu wa shaba. Anamwambia mweke juu ya mti ili mtu anayeumwa amtazame nyoka huyo. Basi anafanya kama alivyoambiwa na Mungu. Watu walioumwa wanamtazama nyoka wa shaba na wanapona. Kuna jambo la kujifunza kutokana na hilo. Sote tuko kama Waisraeli hao walioumwa na nyoka hao. Sote tuko katika hali ya kufa. Hebu utazama huku na huku, utaona kwamba watu wanazeeka, wanakuwa wagonjwa na kufa. Ni kwa sababu yule mwanaume na mwanamke wa kwanza, Adamu na Hawa, walijitenga na Yehova, na sote ni watoto wao. Lakini Yehova anafanya njia ili watu waweze kuishi milele. Yehova anamtuma mwanawe Yesu Kristo kuja duniani. Yesu aliwekwa juu ya mti kwa sababu watu wengi walidhani alikuwa mbaya, lakini Yehova alimtuma Yesu atuokoe. Tukimtazama, tukimfuata, ndipo twaweza kuwa na uzima wa milele. Lakini tutajifunza zaidi juu ya jambo hilo baadaye. Na sasa tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 mpaka ya 9, nayo inasema, wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnong'onekea Mungu na Musa, mbona ametupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnong'onikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba, akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu. Alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Na sasa tumalizie katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 aya ya 14 na 15 inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Naam. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 41, nyoka wa shaba. Lakini kumbuka, Mungu hufanya kila jambo kwa makusudio yake. Usione Mungu amekupa mtihani ukajua ya kwamba amekutupa na wala hakuoni. Basi Mungu anaona mitihani yote unayopitia. Mungu aliwaleta nyoka kwa wana wa Israeli ili wapate kumwabudu Yehova na kujua uwepo wake, na kuleta yule nyoka wa shaba katika mti ule ili tu waweze kumwamini kwamba Mungu yupo na muda wote anawatazama. Hivyo apasaye kuabudiwa ni yeye pekee, na usiabudu miungu mingine. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 41, nyoka wa shaba. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 30 31 35. Mpaka wakati mwingine, asante.